Kikosi cha timu ya soka ya Yanga ya jijini Dar es Salaam kimerudi mazoezini kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama ya Ghana katika mchezo utakaopigwa siku ya Jumatano, ikitoka kuilaza Mtibwa Sugar katika ligi kuu kwa mabao 4-1, huku mabosi wa klabu hiyo wakishusha kifaa cha kwanza kutoka Zanzibar, Shekhani Ibrahim, kisha wakimgeukia striker mkali. Mabosi wa Yanga kwa sasa wanapambana kuhakikisha wanamleta striker huyo kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Sankara Karamoko, kabla ya kuaga mwaka 2023 kwa lengo la kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo limekosa mtu wa mwisho wa kutupia nyavuni, japo timu imekuwa ikifunga mabao mengi kwenye ligi kuu. Licha ya Yanga kuhitaji mshambuliaji ambaye hajacheza mashindano ya Afrika msimu huu, mabosi wa klabu hiyo wala hawajali, wanapigania saini ya star huyo anayejua kufunga mabao kutoka ASEC ili kumtumia hata kwenye michuano ya ndani akiwa na kazi ya kutetea taji la ligi kuu ya bara. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwanaspoti, yaeleza ya kuwa mkataba wa Sankara na ASEC unaishia mwishoni mwa msimu huu, na gazeti hilo linafahamu mshambuliaji huyo ameshaingia rada za Yanga akiwa ameanza kuweka ngumu kuelekea barani Ulaya kwa timu moja ya daraja la pili. Mabosi wa Yanga wameamua kuwatumia kikamilifu mastaa wa timu hiyo waliopita ASEC ili kumshawishi Sankara ajiunge na timu hiyo, na mwenyewe akikubali akiona jamaa wako katika timu salama. Yanga inataka kukamilisha dili hilo kabla ya mwaka huu kufikia tamati Desemba 31, na gazeti hilo la Mwanaspoti limenukuliwa likisema kuwa linafahamu Sankara anapambana kumalizana na ASEC ili awahi usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa Jumamosi na kutarajiwa kufunga Januari 16 mwakani. Rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said ndiye mastermind aliyembelea vita hiyo ya kumshawishi Sankara ambaye anaweza kuwa star wa nne kutoka ASEC kutua, kwani tayari Yanga inao Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi ambao wote walisajiliwa na timu hiyo kwa nyakati tofauti. Bosi mmoja wa Yanga akinukuliwa na vyombo vya habari ameeleza kuwa kama kuna mshambuliaji anawaumiza kichwa basi ni Sankara, na kwamba katika usajili wao huu wa dirisha dogo jamaa ni chaguo la kwanza. Bosi huyo aliongeza, mbali na Sankara pia wanaisubiri Medeama ya Ghana kuangalia namna ya kumalizia mazungumzo juu ya kumchukua pia Jonathan Sowah ambaye ni mshambuliaji wa timu hiyo. Yanga inahaha kusaka mshambuliaji wa kati, kwani tangu Fiston Mayele aondoke kwenda Pyramids ya Misri haijapata mbadala wake licha ya kumsajili Hafizi Konkoni kutoka Ghana, ikiwa na Kennedy Musonda na Clement Mzize ambao wameshindwa kufanya maajabu na kuwapasua kichwa mabosi hao wa Yanga hadi hivi sasa. Licha ya kwamba Yanga haina mshambuliaji wa kati tegemeo wa kuamua mechi, lakini ni moja ya timu yenye mabao mengi katika ligi kuu ikifunga 30 katika mechi 10 tu, ikitanguliwa na Azam yenye 31 kupitia mechi 12, huku Azizi Stephen Ki akiongoza orodha ya wafungaji akiwa na mabao 9, akifuatiwa na Maxi Nzengeli mwenye 7. Aziz Ki na Maxi, kama ilivyo kwa Pacome Zouzoua mwenye mabao 4, ni viungo washambuliaji, huku mshambuliaji wa kati Musonda amefunga mabao 3, wakati Mzize na Hafizi kila moja ana bao 1. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako hapo chini kwenye sehemu ya ujumbe, like, share, na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.